Tuna haraka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Shikamoo.
Maraba.
Shikamoo.
Maraba. Wewe sitaki uamkie tayari. Maraba, nishaitikia shikamoo yako. Karibuni.
Bosi, sisi tumekuja. Kuja yetu sisi tumekuja kumdai mkeo. Amekopa kwenye kikoba alafu hajarejesha. Taratibu za kikoba chetu huwaga mtu akikopa anarejesha. Huwa tunachukua utaratibu kuwa tumfate nyumbani kwake, tunajua nyumba yake iko sehemu fulani, anakuwa kaisha tuongoza kuwa nyumba yangu iko sehemu fulani. Kwa hiyo sisi tumekuja kufata pesa alizokopa mkeo kwenye kikoba chetu.
Oh. Huyo mke wangu anaitwa nani?
Jina lake anaitwa Asia.
Mbona mimi sina mke anaitwa Asia? Mlivyokopeshana hivyo vikoba mimi nilikuwepo.
Yeye ndo alituambia kuwa mimi naitwa Asia na napoishi na mume wangu.
Ah, kwa hiyo nyinyi mtu akiwaambia kwamba mie naitwa Asia naishi na mume wangu, tayari huyo mume wake anahusika na tayari mnajiridhisha kupitia maneno ya mtu. Kama kawadanganya, mna uhakika gani?
Sisi alituleta akatuongoza kuwa nyumba yangu ni hii na mume wangu yupo, ila mida hii kaenda kazini.
Aha. Basi kumbe nyinyi akili zenu sio nzuri, kwa sababu kama ni hivyo mtu anaweza kuwachukua akawapeleka Ikulu pale akawaambia nyumba yangu hii hapa, tausi mnaona wa kwangu, yale magari ya kwangu, mkampa mkuu. Mna ushahidi gani? Si lazima mimi mwenye nyumba ningetia ushahidi. Mimi nilikuwepo.
Sikia nikwambie, ushahidi anapokuwa tunampa ile fomu anajaza, anapojaza kuna sehemu ya kujaza nani, ameandika makabati, kaandika mpaka nyumba mkeo.
Nyumba yangu ndio hii na sina mwanamke anaitwa Asia. Sio mnaelewa nyie? Kwa hiyo nyinyi mpaka muda huu mmetapeliwa. Asia simjui, sijui kitu chochote. Mnaweza mkaondoka, nitapiga mtu hapo.
Sasa tuondoke sisi, pesa zetu tutazipataje?
Mtajua wenyewe sasa hela zenu mtazipata wapi? Mimi nahusika vipi na masuala ya hela zenu? Si upuzi wenu wenyewe bwana.
Okay, sawa bosi, hatujaja kwa ugomvi, ila kwa sababu sisi tunayo picha ya mdhamini aliyemdhamini, basi sisi tutadili na mdhamini.
Mdhamini wake mnamjua eh?
Picha sisi
Hai. Haraka ondokeni bwana. Upesi, upesi, upesi.
Hiyo safi yani hiyo.
Mtoto wa kike ukamwe anakushinda
Wewe mtoto wa kike anakushinda, una kidali, una mwili umepanda juu, mtoto wa kiume vipi mwanangu? Wewe mwili wa nini? Au ulikuwa unabeba magogo mwanangu?
Yaani na maana hapa ndo niweke hapa.
Mwanamume unagangamana.
Hapa.
Nguvu zake mwenyewe yani.
Namubana hapa.
Yes.
Na gangamala.
Gangamala yani.
Simshtue.
Simshtue na maana anakimbia mwanangu.
Hiyo sasa. Ndio sio kwenyewe.
Hapo fresh mwanangu.
Hapo gudi sasa hapo yani.